Jeshi la Israel limefanya mashambulizi ya angani dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza mapema Ijumaa, masaa machache baada ya mashambulizi ya roketi kuvurumishwa kutoka upande wa Palestina. Takriban mashambulizi 30 yamefanywa yakilenga wapiganaji wa kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza. Afisa wa usalama katika ukanda wa Gaza ameliambia shirika la habari la AFP kwamba uharibifu mkubwa wa mali umeripotiwa kufuatia mashambulizi hayo. Bunge la Uingereza limepiga kura Alhamisi kuchelewesha hatua ya Uingereza kujitoa kutoka Umoja wa Ulaya kwa muda wa miezi mitatu zaidi. Wabunge 412 kwa 202 wamepitisha hatua hiyo kuomba Umoja wa Ulaya kuongezea Uingereza muda kulingana na ibara ya 50 ya katiba ya Brexit. Hatua hiyo inaipa Uingereza muda zaidi kutoka tarehe ya mwisho ya Machi 29 hadi Juni 30 iwapo wabunge watapitisha makubaliano mengine kabla ya Jumatano wiki ijayo, na iwapo hawatafanikiwa, tarehe hiyo itasogeshwa mbele. Wanajeshi wanaoungwa mkono na Marekani wanaopigana na kundi la Islamic State nchini Syria wameingia katika maficho ya kundi hilo na kusababisha idadi kubwa ya wapiganaji kujisalimisha. Mapigano nje ya mji wa Baghouz kaskazini mashariki mwa Syria yamekuwa makali, mashambulizi ya angani ya roketi ya kisheheni angani, huku wapiganaji wa Islamic State wakiimarisha mashambulizi ya kujitoa muhanga dhidi ya wapiganaji wa Syrian Democratic Forces wanaosonga mbele. Wapiganaji wa Syrian Democratic Forces na wanajeshi wa Marekani wanasema juhudi za kuwaokoa raia zimepunguza mashambulizi dhidi ya Islamic State, lakini mafanikio yananakiliwa. Na mafanikio yanatarajiwa kutoka kwa mazungumzo ya kibiashara na kiuchumi kati ya China na Marekani, kulingana na Waziri Mkuu wa China Li Keqiang. Li ameambia waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa kikao cha kila mwaka cha bunge la China kwamba China na Marekani zina maslahi yanayofanana yenye umuhimu mkubwa kuliko tofauti zilizopo. Ameongezea kusema kwamba ukuaji imara wa uhusiano kati ya China na Marekani ni jambo jema kwa dunia nzima na kueleza matumaini kwamba uhusiano huo utadumu licha ya changamoto zilizopo.